Popote pale ulipo, niruhusu nikusalimu salam na nikualike moja kwa moja kwenye matangazo ya papo, matangazo mubashara kabisa, mwendelezo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara, NBC Premier League. Ni mchezo wa kisasi kwa timu zote mbili. Saidi George akitokea Dar es Salaam Tanzania, zinafuata kama ambavyo zimepangwa ama gagaziko la kuona mchezo huu, watakuwa wamekiona hiki ambacho kimejitokeza na kupokea heshima ambazo imetolewa hapa kwenye uwanja wa Jamhuri. Lakini huyu ni kocha mkuu, nyota wa zamani wa Mtibwa Sugar, Habibu Kondo. Ladak Juma Chasambi anamfungisha mtu tela Chasambi na mpira bado anakwenda. Ladak Chasambi, haya Chasambi ndani ya kisanduku. Daniel Johannes Mgore, unaweza ukasema ilikuwa ni kama zawadi. Meshaka Abraham Mwamita, nyota wa zamani wa Kagera Sugar, anageuza kinywa chake kuwa karakana ya maneno na anaadhibiwa kwa kadi ya njano na mwamuzi wa kati na nahodha katika mchezo wa leo. Najibiwa na kichwa bado na vijana wa Dodoma Jiji, amezama chubuchubwi na anakwenda kuondosha mpira katika eneo la hatari hivi sasa. Control mujarrab kweli kweli imejaa. Ladack Juma Chasambi, nafasi kwa Mtibwa. Ladak anaweka ndani ile sasa, nafasi Hilary Abdul Hilary anawatanguliza Mtibwa Sugar akifunika tu, ilikuwa kama ni kufumba na kufumbua, na anaujaza mpira kwenye kamba akiwatanguliza Mtibwa Sugar. Abdul Hilary amewatanguliza Mtibwa Sugar. Angalia namna Ladack Juma Chasambi alivyoingia ndani ya penalty area akaweka mpira maridadi kweli kweli kwenye eneo sahihi. The ball in the space, Emmanuel space, the ball on the net. Mpira umekaa kwenye kamba. Mlinda mlango Daniel Johannes Mgore, mlinda mlango hali yake Taban yuko pale na akipatiwa huduma ya kwanza, na kadri anavyokuwa anasindikizwa ama kuchochezwa hospitali kwa ajili ya matibabu zaidi. Mohamed Makaka akipelekwa hospitali, na bila shaka yoyote kutakuwa kuna mabadiliko, akiwa anajiweka sawa sawa. Razak Shekimwele anakwenda kuchukua nafasi. Bao la masafa marefu kweli kweli, alipiga kombora la maana mno. Viatu vya mwamuzi wakati vina mushkil, ameamua kwenda kuvivua. Na leo tuna bahati ya kumwona Florentina Zabron, mwamuzi ambaye alikuwa kifungoni. Gustafa Simon Lonkome yuza nane, ule mpira unachezwa na kichwa, namna gani ule mpira! Alijitisha mfungaji wa bao la pili katika mchezo uliopita dhidi ya waajiri wake wa zamani Raizin Hafidh. Rajab cheza mpira mrefu ndani kule sasa, nafasi kwa Dodoma, tia mpira kwenye kamba, umejaa kwenye neti maridadi kweli kweli. Emmanuel Joseph Martin anakwenda kusawazisha bao ambalo anawafungia Mtibwa Sugar, anaamsha shangwe, nderemo na vifijo kwa mashabiki ambao wamejitokeza hapa uwanja wa CCM Jamhuri. Angalia Emmanuel Joseph Martin alikwenda akatapu into ule mpira, mlinda mlango hakuwa na cha kufanya. Napanga panga wenzake Gustafa Simon Lunkombi umewekwa ndani kwa ule mpira, alikamata vizuri sana Razak Shekimweli, aliruka mithili ya mkizi, kaumezwa ule mpira moja kwa moja na akiendelea kuwaweka mchezoni Mtibwa Sugar huku akiwakatisha tamaa, lakini tayari mpira ulishatoka nje ule. Firimbi ya mwamuzi inapulizwa ikiashiria dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Takwambia huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao walifanya makubwa kweli kweli katika mchezo ama katika michezo iliyomalizika kule Zanzibar. PBZ Premier League ametambulishwa mchezoni. Upande wa Dodoma anachezwa mpira mrefu mbele kule sasa na unakwenda nje ya lango. Washaiba tena Dodoma Jiji. Gaza, hey, imepigwa pasi moja ya kutembea, nafasi kwa Dodoma. Ka vizuri kweli kweli, mlinzi wa kati alikwenda akalala manuari, anacheza ule mpira. Madhambi yamefanyika, lakini alikwenda akajaribu na mpira tayari alishaumeza mlinda mlango. Alifunga katika mchezo wao ambao walifungwa Dodoma Jiji, mchezo wa mwisho bao lake ndo ambao lilikuwa nyunyizwa ndani kule, alicheza uzuri sana mlinda mlango akipaka mafuta, ngoma imekwenda nje ya lango, na sasa anakuwa ni mpira wa faida. Angalia, hey, Daniel Johannes Mgore Chano Mustafa Simon Lukombi amechanja utamu ndani kule, bado Mzee anasema hakuna, naye yuko ndani ya dimba. Hapa ndipo palikuwa na ukakasi hapa, na mpira ulikwenda kucheza kwenye goti. Mashabiki wamepanda juu kabisa kule ya mnara wakifuatilia. Hey. Juma Nyangi Ganambale amepunguza wa kwanza, amekubali, alimkomba kama ugali na mrenda. Nafasi hiyo Kasim Haruna weka ndani kule, ule mpira unakwenda nje ya lango. Kasim Haruna Shaban Tiote. Waweza ukasema mambo ni aste aste, wanashambuliana kwa awamu. Mtibwa wanashambulia, Gaza Peter Kasunda na ukosa ule mpira. Peter Kasunda inakuwa ni mpira wa faida tena, wanakwenda kurusha vijana wa Dodoma Jiji. Mwamuzi anamwambia rudi nyuma, wacha ujanja ujanja. Salmini Dihoza tia mtungi ndani, anakataa Razak Daiva. Gustafa Simon Lukombe anababatiza tena mtu kwenda kuondosha kinu juani. Nasir Kombo bado kama kuna bundi hivi anazengea zengea, nazisikia sauti za bundi langoni kwa Mtibwa, imenyunyizwa ndani, najitwisha mtu tena hapa. Tenjel Pano Jumani Razak Daiva alicheza na alama za nyakati za mpigaji. Tenjel Bano Juma ilikubali ile na ikawa inakwenda langoni. Razak Daiva akasema usinitanie, hakuna upuuzi wenye upuuzi mtupu, hata kama ilikuwa inakwenda nje na idaka. Katika siku za usoni, hali halisi inasema kweli kuliko mtu kuongeza chochote. Wa Mtibwa Sugar uko chini. Dakika 90 zimekamilika. CCM Jamhuri Dodoma.
Azam TV, burudani kwa wote.